Majina yangu naitwa Mchungaji Amani Christopher, ndiye mchungaji kiongozi wa kanisa hili. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya ibada hii ya leo, ibada ya baraka. Ibada hii ni ibada ya kumshukuru Mungu kwa namna ambavyo anatupigania, anatutetea, anatuongoza. Kushukuru kuna nguvu sana mbele za Mungu. Neno kumshukuru Mungu, tunamuona Mungu kuwa ni mkuu kuliko kitu kingine cha aina yoyote. Hata kama tunapita kwenye dhiki, kwenye shida mbalimbali, lakini tunatambua uwepo wa Mungu kwetu, kuwa Mungu ni mkuu kuliko shida tunazozipitia, kuwa Mungu ni mkuu kuliko changamoto ambazo tunakutana nazo. Kwa hiyo kwa jambo hilo tumeona tumrudishie Mungu utukufu kwa kutuvusha kutoka kwenye mwaka wa 24 kuingia 25. Lakini pia katika ibada hii tumekuwa na jambo hili la kuungana na ndugu zetu hawa wa serikali za mitaa, kiongozi, mwenyekiti toka amechaguliwa kama kanisa tulikuwa hatujaonana naye, na kile leo tumekuja kuonana naye kwa lengo la kumtia moyo, kumpongeza kwa ajili ya kazi, lakini pia kutoa usia kama sisi viongozi wa dini, kama mchungaji wa eneo hili, kumpa usia juu ya utendaji wake wa kazi katika eneo hili la mtaa wetu wa Pwani. Lakini pia juu ya mwaka huu wa uchaguzi, kama kanisa tumetumia ibada hii kama sehemu ya kumwomba Mungu kwa ajili ya taifa letu la Tanzania. Katikati ya chaguzi huo kuna mambo mengi yanainuka, lakini kazi yetu kubwa kama watumishi ni kuwaombea watu wote pasipo kujali au kubagua rangi au dini ya mtu. Kikubwa zaidi ni sisi kusimama katika nafasi yetu, kama ambavyo wakati mwingine Habakuki alisimama kwenye nafasi yake kwenye ile Habakuki 3 kwa ule mstari wa kwanza, anasimama kwa nafasi yake kwa ajili ya taifa lake Israeli, kuomba rehema, kuendelea kuwaombea watu ili wamkumbuke Mungu. Na mimi kama mtumishi, kazi yangu kubwa ni kuendelea kuliombea taifa langu liwe na amani, lakini pia kuombea wanasiasa pande zote mbili, wa vyama na chama vinavyotawala na visivyotawala, kuwaombea kwenda kwenye mchakato huu wa uchaguzi vizuri na tumalize salama.
Mimi naitwa Mlogi Alexander Robert, ni mjumbe wa serikali ya mtaa wa Pwani. Nimefarijika kwa jinsi kanisa linavyoweza kufanya ushirikiano mzuri na ofisi yetu ya serikali ya mtaa wa Pwani kwa kutualika kuja kuhudhuria hapa katika hii ibada ya shukrani. Nasi tunasema tuko pamoja na kanisa, kwani kanisa ndio linawajenga vijana kuwa katika maadili bora na jamii kuwa ya wastaarabu. Kwa hiyo sisi kama serikali wanakuwa wanatupunguzia mzigo wa kuwa na wahalifu na watu ambao ni wasiokuwa na shughuli maalum, wazurulaji zaidi mtaani. Kwa hiyo inatujengea vijana wenye maadili. Tunaungana na kanisa la Anglikana, tunalipongeza kwa shukrani yake, na sisi tunasema tuko bega kwa bega nao.
Mimi kwa jina naitwa Priska David Mazaliche, mamchungaji David Mazaliche wa Mbagala Charambe. Ninapenda kumshukuru Mungu kwa ajili ya siku hii njema ya leo. Ibada ilikuwa kwa kweli ni nzuri. Tumejifundisha maneno ya Mungu yanatoka katika Kumbukumbu la Torati sura ile ya 8 na mstari wa 11. Neno la Mungu linasema tusimsahau Bwana Mungu hata tukiwa na chochote, tukipata zaidi na zaidi, tusimsahau Bwana Mungu kwa vile tutakavyokuwa tumevipata.